Waishi maisha mema, maisha yaliyo sawa. Kwa hiyo sisi ndo tunapata advantage hapo jina mtakatifu. Kwa sababu kama umeamua kwenda mbinguni, maana yake hautaiba wake za watu. Sasa wanaume tuliokuwa tumeibiwa tutakuwa salama na wake zetu. Kama umeamua kwenda mbinguni, tunajua waume za watu wako salama, hautawaiba tena. Kwa hiyo habari ya kwenda mbinguni ni kwa baba yako. Hiyo upande wetu waume za watu wamepona, salari zao zimepona, pesa zao zimepona. Maana mwizi umeokoka, haushughuliki na waume za watu tena. Renti unalipa kwa pesa yako, hautumii waume za watu. Yaani hautegemei waume za watu kulipa renti, maana umeokoka. Yesu ni Bwana. Utawafanya wake za watu waenjoy pesa za waume zao, maana mkora umeokoka. Amen. Hallelujah. Karibu Bishop. Maana nimeona mama Bishop. Nimemuona mama Bishop alipomuona mume wake. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wokovu wako ni furaha yetu. Kwa sababu before, kabla hujaokoka, ulikuwa unaiba hela zetu. Waume za watu wakipata salari zote zinaenda kwako. Wewe ndio ulikuwa mipango ya kando yao ya kumaliza salari zao, pesa zao, biashara zao. Walikuwa wanaenda kufunga mizigo Dubai, China, wanakufungia wewe. Yaani kila biashara wanakufanya wewe ndio mchukuaji. Wewe ndio ulikuwa tax collector wa kukusanya pesa za watu. Lakini sasa ukizaliwa mara ya pili, pesa za watu ziko salama. Sasa hayo ya wewe kwenda mbinguni, we mbinguni nenda. Sisi kwetu salari ziko salama, pesa ziko salama, wake zetu wako salama. Maana tulikuwa na mashaka na wake zetu kwa sababu ya hela zetu kuwa ndogo. Wewe ulikuwa na pesa nyingi, ulikuwa unatuibia wake zetu, unawanyanyasa wake zetu, mpaka nyumbani wanashindwa kutuheshimu. Wanasema mwanaume gani huna hela? Wanataja za kwako wewe ambaye unafanya mimi sipewi heshima. Leo nasikia umeokoka. Hey, naweka sherehe na celebrate. Mwambie jirani yako tutakuandalia keki. Tutakuandalia keki ya celebration kwamba umeokoka. Sisi tuko salama. Maana ulikuwa unatupa hofu street, ulikuwa mwizi, sasa umeokoka. Si tuko salama? Ndio swali langu ambalo nataka tuulizane. Hivi ni halali malaika kuweka sherehe kuliko sisi? Biblia inasema mbinguni wanashangilia mtu mmoja anapotubu. Mbinguni wanashangilia. Uliwahi kuwaibia? Uliwahi kuwasumbua kule mbinguni? Umewahi kukaa? Wewe ulitusumbua sisi. Sisi ndio tunapaswa tuweke sherehe. Amen. Ndio, yani sisi ndio tuweke sherehe. Wewe fikiria, ulikuwa kabibi ka mtu, mke wa mtu ambaye hujaokoka, ulikuwa unasumbua mume wako kweli kweli. Kuna kisirani, makasiriko, sijui vitu gani. Hata kikuuliza tu kwamba chumvi imezidi, chumvi. Chumvi. Kwa hiyo mimi na mkono wa chumvi. Kwa nini hukuoa ambao hawana mkono wa chumvi? Hapana mke wangu, niko tu nauliza chumvi. Sawa. Unashangaa jioni jiko haiwaki, gesi haiwaki, sufuria haigusi. Unamuuliza leo hatuli, mimi na mkono wa chumvi. Na mkono wa chumvi. Katafuta ambao hawana mkono wa chumvi. Kisirani, makasiriko. Hivi unajua wengine hamwezi kunielewa. Hujawahi kuishi na mke kisirani. Kukaa na mke kisirani.
Kisirani ni prison nyingine. Kukaa na mke kisirani, yani huwezi hata. Unajua kuna wakati wanaume tunataka tu kujionyesha kwamba wewe ni mwanaume. Unauliza chai. Sasa kaa na mke kisirani utasikia kwani mimi ndio jiko la gesi. Hai. Hai. Kisirani. Sasa ukute hako kama mama kalikuwa kanakusumbua na kisirani, alafu leo kameokoka. Hivi anayepaswa kusherehekea hapo ni nani? Malaika au wewe uliyekuwa unateswa? Hivi malaika wanaweka sherehe. Aliwahi kuzira kuwapikia, aliwahi kuzira kufua nguo zao, aliwahi kuzira na kuondoka kwenda kukaa nyumbani kwao, aliwahi kuzira na kuacha watoto, aliwahi. Malaika wanaweka sherehe ya nini? Malaika, asante kwa kutusaidia. Hizi sherehe mtuachie, tuweke sherehe wenyewe. Hawa watu walitutesa. Yesu amekuja kuwabadilisha. Yesu amekuja kuwaokoa. Yesu amekuja kuwafanya viumbe vipya, ili sisi tukae na watu sahihi. Amen. Mwangalie tena jirani yako, mwambie serious, umeokoka au una pretend? Muulize kabisa, umeokoka kweli kweli au unaigiza au wewe ni msanii? Yaani serious kabisa, umeacha dhambi kabisa. Tumwambie bishop aandae sherehe, kwa sababu kuishi na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili tutateseka sisi. Niliwaambia siku moja kanisani kule, kuna kanisa moja kule nyumbani kwetu, tuliibiwa viti vyote kanisani, vyote vilibebwa. Tulipokamata, nilikuwa nawaambia watu, muibie tajiri hatasumbuka na wewe sana. Usije ukathubutu kumwibia masikini. Ukimwibia masikini, hey, rafiki yangu, tulipoingia kwenye maombi, watu walilima vibarua ili wapate hivyo viti, wakachanga changa wapate viti, wamama mboga mboga wakauzauza wapate viti, tulifyatua tofali za watu blocks nini tupate viti, alafu ndio unakuja kuvibeba vya hawa waliovipata kwa jasho. Unafikiri maombi waliomba yalikuwa? Yaani unakuta mwingine amegeukia ukutani, anasema baba, aliyeiba avunjike mguu, aliyeiba awe kiwete, aliyeiba. Mwingine amegeukia kule anasema akufe, akufe. Yaani mwingine anasema agongwe na gari, agongwe na gari. Mwangalie jirani yako, mwambie usije ukasubutu kumdhulumu masikini. Ni hatari. Sasa Mungu akasikia maombi yao. Hakugongwa na gari, hakukanyagwa, lakini akakamatwa. Wakati wanamuuliza, wakagundua communication alikuwa anawasiliana na memba wa church. Waliiba pamoja na memba wa church. Tulipomuuliza yule memba wa church, nimekuwaje simu hii na kitu gani? Oh, kweli shetani. Shetani. Ndiye alifanya muorganize na mkabebe viti vya watu walinunua kwa kufyatua matofali, kwa kufanya vibarua jobs hizi ili wapate. Wewe ndo unaiba. Mnisamehe. Hebu niambie, huyu memba mwizi akiokoka, nani anapaswa kucelebrate? Sisi. Viti vyetu, siti zetu zimepona. Kwa ndio maana kama uko hapa wewe ambaye bado hujazaliwa mara ya pili, unatupa mashaka na usalama wa vyombo vyetu vya kanisa. Ndio maana wakati mwingine ukishangaa hivi ukageuka watu sasa, huyu anachora ramani au mbona kama, maana hujaokoka, alafu tuko na wewe, tunasali na wewe miaka yote, hujabadilika maisha yako, Usalama wa vitu vyetu ukoje? Kwa hiyo ndio maana nimekwambia tunapohubiri habari za wokovu, usifikirie tu kwamba tunakupeleka mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Tunakuhubiria uokoke kwa usalama wa siti zetu, kwa usalama wa spika zetu, kwa usalama wa kamera zetu, kwa usalama wa vitu vya kanisa. Kwa sababu tukisali na mtu aliyetengenezwa, mtu aliye safi, unatufanya tuwe comfortable. Unatufanya tukae na wewe hapo ulipokaa na mwenzako. Ndio maana rafiki yako uliyekaa naye hapo hana mashaka na wewe. Eti angalia sura ya huyo jirani yako. Una wasiwasi kwamba simu yako haitarudi nyumbani? Una wasiwasi kwamba nauli ya bodaboda itachukuliwa? Ndio maana ukiona mtu anainuka kabla hatujamaliza ibada, mwambie excuse me, usiinuke, ngoja ni search kwanza nione usalama wako. Kwa sababu anaondoka naenda wapi na mkutano haujaisha kama hajakusearch. Kwa ukiona nainuka mwambie I'm sorry, sorry, excuse me. Wait. Oh, kila kitu kiko okay. Okay, you can go. Maana hapa ni mjini. Usifikiri watu wamekuja revival ya Mgogo. Wako kule Tanzania tunaita wajasiriamali, watafutaji, wahangaikaji, mahasara, ambao wanaweza baadaye ya kusikia neno wakaondoka na cha kwako. Ndio maana nawaambiaga tukisema tuombe, usifumbe macho mazima. Fumba macho kama sungura. Mnamfahamu sungura? Yaani unafunika macho kwa mbali, yanaangalia pochi yako, kwa mbali yanaangalia nani, kwa mbali usalama wako. Usizame zaidi. Hata tukisema tuombe, nena kwa lugha na akili ziwemo. Fanya chochote na akili ziwe sawa. Yo, tukisema tukatoe sadaka na kamkoba kako unaenda nako. Usiseme hapa tupo kanisani, hakuna naye. We, wako wale ambao bado hawajaokoka, bado wanatupa mashaka. Amen. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali, wale mnaoa mitandaoni, nikasema Yesu anasema, anamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa nini? Ufalme wa Mungu. Namwambia sawa Yesu, ulichoongea sina shida nacho, kwamba watu wasipozaliwa mara ya pili hawawezi kwenda wapi? Mbinguni. Yaani umeset standard ya watu wanaotakiwa kwenda mbinguni. Umeweka qualification kwamba mpaka ufikie uwe umequalify kwenda kule, kuna vigezo. Kigezo cha kwanza, kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama hujazaliwa mara ya pili huruhusiwi kwenda. Hiyo ni sawa. Mimi siwezi kumuingilia Yesu. Mbingu ni ya kwake, wameandaa wao na baba yake, wamekaa kule, watawaingiza wanaowataka, na wanaowataka ni wale waliozaliwa mara ya pili. Wameset standard. Is okay. Siwezi kuingilia standard za watu. Hii ni swali ambalo napaswa kumuuliza Yesu. Unasema wasiozaliwa mara ya pili hawaingii kule mbinguni. Sasa swali, kama mbinguni umewakataa kwamba hawana sifa za kuingia, sisi hapa tutaishije nao waliokataliwa mbinguni? Yaani mbinguni wamekataliwa, alafu sisi ndio tukae nao. Yesu, unatuachaje sisi na hawa? Maana si bora ungeenda nao ukawatengeneze huko. Asi umewakataa, unataka tukae nao. Sisi tutaishije na hawa waliokataliwa mbinguni? Yaani huyu aliyekataliwa mbinguni ndo anakuwa mke wangu. Aliyekataliwa mbinguni ndo anakuwa mume wako. Aliyekataliwa mbinguni ndio mtoto wako wa kwanza. Aliyekataliwa mbinguni ndio memba wa chachi yako. Aliyekataliwa mbinguni ndo anaimba praise. Aliyekataliwa mbinguni anapiga vyombo vya kanisa. Aliyekataliwa mbinguni ni mzee wa protocol kanisani. Aliyekataliwa mbinguni, yani hebu niambie, tutaishije na hawa? Muulize jirani yako. Muulize jirani yako.
Una qualification za kuingia mbinguni au wewe ni rejected? Au wewe ni yule aliyekataliwa? Ni yule ambaye mbinguni amesema hafai, mbinguni amesema hawezi, alafu wewe hai. Mwangalie jirani yako, mwambie kama una sifa za kwenda mbinguni utanitesa. Maana mbinguni hawataki usumbufu. Wamesha kukataa. Alafu wewe aliyekukataa ndio member wa church. Alafu ndio bishop unategemea atoe tithe, atoe fungu la kumi, atoe si kitu gani, wakati Mungu mwenyewe ashamkataa. Hey. Ndio maana nimekwambia wiki hii uje hapa nikunyoshe. Moja, ufae kwenda mbinguni, uwe na sifa na qualification. Mbili, utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe.